Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Habari zenu. My Swahili is not good. Jamani, hii ni platform nzuri kwetu sisi waigizaji, platform nzuri kabisa. Moja kati ya matatizo mengi ambayo tuko nayo Tanzania when it comes to movie industry ni uuzaji wa kazi zetu. DVD ilikuwa ni soko letu la kwanza, lakini duniani kote, nyinyi ni mashahidi, DVD ni soko la tatu. Soko la kwanza ni theaters. Movie ikishatolewa inapelekwa kwenye theaters, na ikipelekwa kwenye theaters tayari imeshakuwa imerudisha hela na faida. Sawa. Soko la pili ni online kama ambavyo iko MPTV, na soko la tatu ndio inakuwa DVD. Lakini sisi tumekuwa tukifanya DVD kama soko letu la kwanza tangu industry hii ya Bongo Movie ianze. Labda niseme tangu movie ziwe kazi ya kupeleka chakula mkate 2010. Kila siku nasemaga 2010 ndio movie imeanza kuwa kazi rasmi ya kupeleka chakula nyumbani. Siku zote nyuma ilikuwa inafanyika, lakini ilikuwa inafanyika kama kazi tu, na watu wengine walikuwa wanaweza kufanya kazi ya movie, lakini wakawa wanafanya kazi zingine, ikimaanisha kwamba movie ilikuwa haitoshi kuleta mkate nyumbani. Lakini kuanzia 2010 ndio ilikuwa inatolewa macho sasa kama kazi ambayo inaweza kutoshesha mkate na familia zikaendelea vizuri. Sasa kuanzia pale mpaka sasa hivi DVD imekuwa ni soko letu la kwanza. Malipo yetu yote yalikuwa yanategemea DVD. Ndio tunarushaga kwenye TV hizi za kawaida, lakini payment zake si nyingi sana, ni payment kidogo sana, lakini zinakuwa tayari zimeshaonekana kwenye DVD. Hawa mabwana MPTV walivyokuja kwangu na kunieleza kuliko hiki, kwa mimi kuhusu hii, nilisema hii ni mkombozi. Kwa nini hii ni mkombozi? Pesa ambazo zinatoka kwa filamu ambayo haijaonyeshwa, Duma hawezi kusema kwa sababu kipato ni siri ya mtu, lakini inakaribia kurudisha hela, na hii inafanya sasa tuwe na uwanja mpana zaidi wa kutengeneza filamu ambazo ni bora. Ndugu zangu, nawaambia kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya industry isiende mbele ni budget. Unaweza ukapata hela kwa mtu ukakopa ama ukatumia hela zako, lakini ukiangalia kwamba zile hela hazirudi, ni ngumu mtu kuingiza hela zako nyingi katika hii kazi, kwa sababu a producer, apart from yeye ni producer anatengeneza, producer yoyote hii yeye ni businessman, na mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara anaangalia faida. Sasa kama platforms zilizokuwepo hazitoshi kurudisha hela, mtu hawezi kuinject hela nyingi, na ndio maana mnaona filamu zetu tunazifanya kwa mtindo wa low budget movies, movies zenye budget ndogo. Lakini tukipata platform kama hii ambayo sasa nasema nikitengeneza movie yangu nitaanza kuingiza MPTV, nitapata hela, kwa sababu hao mabwana wana hold movie kwa mwaka mzima, watu wanaangalia kule, na dunia inavyokwenda ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kukwepa dunia inavyokwenda. Dunia inakwenda kimtandao, wewe ukienda kianalog utakimbiwa. Kwa hiyo mabwana walivyokuja, mimi nilifurahi sana, kwa sababu hii ni platform nzuri, alafu hela wanayotoa ni nzuri, na nyinyi mmesikia mashahidi hapa. Hizi online zote nyingine unaambiwa kwamba kitakachopatikana ndio tutarudi, lakini Duma ni shahidi, ameshavuta mkwanja wake, anayemdai anaweza akamkimbilia sasa. Umenielewa? Ameshavuta tayari kabla haijaanza hata kufanya nini, kuuzwa. Kwa hiyo hii inampa huyu fursa wa kutengeneza filamu nyingine. Akishamaliza hapa sasa, ataitupa kwenye DVD, atapeleka kwenye ma TV mengine. Umeona? Sasa DVD kwetu imeanza kuwa second market. Na kama angeweza wakati anazindua, sijui ulionyesha Mlimani City. Kwa hiyo theater imekuwa ya kwake ya kwanza, online imekuwa ya pili through MPTV, alafu DVD itakuja mwisho. Kwa sasa tunakwenda, yes.
Sorry. Hapo nimsaidie tu. When we have a new movie, we are first launching it in the cinema, then we put it on online actually. We are giving producers an opportunity. We didn't want to say this, so we are starting movie mpya. JB ukiwa na movie, tunaizindua sinema kwanza.
I'll do it in Swahili. You know I'm good.
Yes. Tunaizindua kwa Kiswahili, then
Tunaweka kwenye online. Nafikiri mmemwelewa kwamba wanatoa hiyo offer pia kwamba movie ikiwa mpya wanaizindua pale kwenye cinema, watu wanaiangalia, and I think tukizindua kwenye cinema itaonyeshwa at least a week there.
Yes.
Si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata yale mapato tayari ya theater kama ambavyo duniani wanafanya. Na kwa sababu tumejipanga kuitangaza ile movie, we do hope kwamba ile one week at least kama haikurudisha, lakini three quarter ya hela itakuwa imerudi. Alafu inawekwa humu MPTV for one year. Am I right? Correct me if I'm wrong.
Yes.
Tunaiweka humu for a year, then tunamrudishia mwenyewe, alafu anauza kule. Mimi kwa mimi nguvu yangu kwa wasanii ni moja, niko nao karibu. Wananichukulia mimi kama baba regardless my age. Kwa hiyo I have that power kwa convince maproducer warudi tena. Maproducer wengi wa Kitanzania wamesimama kutengeneza movie kwa sababu kama wafanyabiashara waliona kuna tatizo kubwa katika mahali ambapo wanaweza wakapata hela zao. Kwa muda mrefu sana tulikuwa na msambazaji mkubwa ambaye alikuwa ana play a monopoly part. Nikisema a monopoly part mnaelewa? Kama huelewi nyosha kidole, tusione yani aibu. A monopoly part. Na hii ikafanya kwamba huna nafasi kubwa ya kunegotiate. Na ndio maana mlikuwa mnatucheka hata katika mikataba yetu kwamba you guys nyinyi ni wajinga sana, mnauza haki zenu, mnafanyaje? Lakini tulikuwa hatuna huo wigo. Ilikuwa either you sell it or uende ukaangalie na familia zako. Tulikuwa hatuna alternative. Lakini sasa unaweza ukatengeneza, ukaweka kwenye theater kwa a week or 2 weeks, ukaitupa hapa MTV, then ukarudi kwa ajili ya kuuza DVD. Tena kule kwenye kuuza DVD, kwa sababu ni third market, unaweza hata usiende. You can send even your production manager and go to bargain about that. But kwa sababu umesharudisha hela yako and you have a profit. Worry out. Huna tatizo tena. Kwa hiyo tuna play sasa katika safe way kabisa, njia salama kabisa. Na Watanzania ambao mnanisikiliza na mnaniangalia through MPTV, tuna uwezo mkubwa sasa wa kutengeneza movie zenye quality, kwa sababu tuna uhakika tuna platform nyingi za kurudisha hela. Na sasa tegemeeni movie zetu zishutiwe katika kamera ambazo mmekuwa mkiziona na mkidream kuziona. Waigizaji tunaweza kufanya sasa collab na mwigizaji yoyote, kwa sababu tunaweza tukawalipa. Unajua, kama hakuna uwezekano wa kurudisha hela, hizi zingine zote tunazoongea ni hadithi. Hakuna mtu atakuuzia script nzuri, kwa sababu script, mwandishi anaweza akawa na script moja tu kwa mwaka, kwa maisha yake yote. Akikuuzia lazima akuuzie kwa bei ambayo iko nzuri. Utawezaje kulipa kama bajeti yake ni ndogo? Lakini mwisho nachukua fursa hii kuwashukuru wakurugenzi, hasa CEO wa MPTV kwa kuniona mimi nafaa kuwa brand ambassador wa MPTV. Napenda pia tu niwaambie kuwa nimelipwa vizuri kwa nafasi hii ya kuwa brand ambassador, and I'm very happy kwa kipato, lakini nawaahidi MPTV, nawaahidi wa Tanzania kwamba hii kitu itafanya kazi vizuri, kwa sababu moja kati ya sifa zangu, sichezei timu inayoshindwa. Nikiweka mguu wangu lazima iko kitu kiwork. And I'm assure you, Mr. CEO, that these things will work. Worry out. Yani mtu aliyekushauri wewe uje unichague mimi, huyo ni mtu sahihi sana. Mimi ndio mtu sahihi katika nafasi hii. Ndio tutapata filamu ambazo ni nzuri. Na kitu kingine ni kwamba Kesi tumefanya naye kazi hapa. Anajua mazingira ya hapa, anajua maproducer, anajua wasanii. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba filamu zitakazowekwa katika MPTV ni filamu ambazo Watanzania wanazitaka. Tunajua testi yenu. Si tunaona Instagram, tunajua hizo testi zenu za mambo yenu mnayoyapenda yapenda, tutawawekea humo. Tutawafanya muwe happy na msahau shida zenu. Hii ndio kitu ambayo imetuweka hapa mbinguni. Naitwa Jacob Steven, Bonchik Bonjen. Bonchik Bonjen ni vijana vibonge na watanashati, lazima muelewe. Nimeoa na mke mmoja tu, pamoja na hizo kelele zenu mlizofanya wiki hii, na only one wife. Alafu kizuri kuliko chote, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Kwa hiyo nitafanya kazi hii kwa ufanisi. Once again, thank you, Mr. C. Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.